Bana, mambo vipi mfanya biashara? Hem, njoo tuongee mara moja. Hivi bado unapata changamoto na stock management, yani kusimamia bidhaa zako? Na je, unapata changamoto kujua idadi ya mzigo uliopo, mzigo unaokaribia kuisha, mzigo unaokaribia kuexpire, mzigo uko wapi kwenye biashara yako, store yako, pharmacy yao, location namaanisha, eh? Wakati kuna mifumo ya kisasa kabisa kama ERP SmartBiashara, mfumo rahisi wa kidijitali ambao unaweza kusimamia bidhaa zako kokote ulipo, muda wowote online na kuweza kufanya maamuzi sahihi na kujua nini kinaendelea. Hebu register account yako ya ERP SmartBiashara na njoo nikuonyeshe namna kuingiza bidhaa zako kwenye account yako. Cha kufanya utakuja hapa, utakuja kwenye sehemu imeandika product, utaenda kwenye sehemu imeandika list of product. Hapa nina list ya product zangu zote na najua zipo kiasi gani na kwa bei gani. Utakuja ku add product, utaweka bidhaa zako. Let's say nauza Panadol, SKU naacha hii SKU ni barcode, au bidhaa yako kama ina barcode unaweza ukaklik hapa ukachukua hii barcode scanner ukascan kwenye ile barcode, namba zitajinakili, au kama vipi unaweza ukaandika namba moja moja au ukaiacha blank kama hauna barcode. Barcode type naiacha, kisha utaweka unit. Je, unauza kwa pieces, kwa gram, kwa package, kwa kilo, kwa carton, kwa box, kwa tablet, kwa plate, yani hiyo kitu unaiuza kwa unit gani? Kwa mfano hii Panadol unaiuza kwa tablet, sawa. Kama huioni unit unaweza ukaja hapa ukabonyeza hii uka add unit na short name yake, decimal, uka save. Kama huioni unit, kwa sababu bidhaa zangu zote nilikuwa nimezitengeneza. Na brand, iko kitu tunachokiuza kipo kwenye brand gani? Kuna brand mbalimbali hapa kama Apple, Azam, Blue Band, Coca-Cola na kadhalika. Kama huioni brand husika unaweza ukai add hapa, ukabonyeza hapa, uka add brand, uka save. Sasa kwa sababu haina haja sana, so vitu vyenye nyota ni vitu vya msingi kujaza. Panadol ipo category gani? Inaweza kuwa vitu vya electronic, fertilizer, hardware, pharmacy au vinywaji. Kwa sababu ni vitu vya pharmacy, naweka pharmacy. Business location, unaweza kuwa na akaunti moja na biashara zako 2, 3, 5. Kwa hiyo kwa mfano mimi na biashara ya Prime Zone Pharmacy, so nataka hii kitu ingie kwenye Prime Zone Pharmacy. Kama hii bidhaa pia ipo kwenye Prime Zone Store au biashara yoyote ambayo utakuwa umeitengeneza, basi unaweza ukai add, okay, add, but mimi naweka kwenye biashara moja. Nitataka niweza ku manage stock na hizi bidhaa nataka zifike 5. Zikifika unit yetu nini? Tablet. Zikibaki tablet 5 basi nipewe notification. Warranty haina, hii haina. Description unaweza kuweka hapa. Product image unaweza kuweka picha hapana ndio iweze kuvutia account yako, ni vizuri zaidi. Kama kuna portfolio au brochure ya hiyo product unaweza ukai update hapo. Hii Panadol ina expire lini? Labda inakaa kila baada ya 5 months, inaweza ikawa ni days au years. Kama ni years basi utaweka labda 12 months au 24 months kama ni 2 years, but hii ni 5 months inakaa. Enable product hii hapa, enable product description and hii inaweza nikaitick, maana yake kila nikiwa na user itabidi niwe naweka maelezo. Kama hii Panadol itabidi inauzwa tatu mara mbili mara tatu au ngapi, watu wa pharmacy wanajua. Ila kama bidhaa yako inahitaji description, basi unaweza ukaiuza na description ikaonekana kwenye receipt ya mteja ambaye umemuuzia. Na is it not for sale? Hapana, hii kitu ni for sale. Kama sio for sale basi unaiweka. Je, hiyo Panadol inapatikana wapi kwenye biashara yako? Kwenye Prime Zone Company Limited haipo, kwenye biashara zangu mbalimbali haipo, ila kwenye Prime Zone Pharmacy ipo. Inapatikana labda kabati la 5, labda kwenye kabati la 5 mstari wa pili, position ya huku mwanzo kabisa unaweza ukaiweka ili iweze kusaidia kujua hii bidhaa iko wapi. Kama ina uzito unaweza ukaweka. Service staff inachukua muda gani kuiprepare kwa wale watu wa vyakula, wale watu wa delivery nini, au kwa sembo, wanaweza kaandika pale kwamba hii kitu bali inachukua labda dakika 5 2 ngapi kuiandaa, but mimi kwangu haina shida. Disable e-commerce hapa na shauri nitapenda uiache kwa sababu tuna mfumo ambao unakuja kuweza kufanya order online, so hiyo iache kwa sababu watu wataweza kufanya order online. Kama ni applicable kwa tax basi unaweka tax ipi, kama ni VAT, WHT au imported tax. Kama ni VAT basi unaweza ukaweka VAT, ila kwa sababu yangu haina VAT basi naiacha. Kwenye selling price, je ni exclusive au inclusive, unachagua moja. Naweza kaacha exclusive kama default. Je ni single product, variant au combo, unachagua. Kama hii ni single basi kwa sababu kwangu mimi ni single. Je nimenunua kwa shilingi ngapi? Nimenunua labda kwa shilingi bei ya mfano tu nitaweka 1000. Sawa, nitaweka 1000 na hapa itajiandika 1000. Ukitaka profit margin basi kuna profit margin hapa. Nataka upate asilimia 25 ya faida, basi itabidi uuze kwa shilingi 1250. Nikitaka nipate faida asilimia 50 ya bei niliyonunulia, basi inabidi niuze kwa shilingi 1500. Sawa. Kwa hiyo naweza katubu profit margin au nikaingia nikaandika natural, labda kwa sababu nauza 1000 box, basi kwa niuze kwa 2000 hivyo. Unaweza kuweka picha pia na hapo, na pia inabidi niweke zipo ngapi, na save and add opening stock.
Save and add opening stock. Nasema Panadol zipo tabs ngapi? Nasema zipo sasa hivi zipo tabs labda 20, naweka 20 pale. Expire date zina expire lini? Nakuja hapa naandika expire date labda tarehe 15 Aprili na vitu kama hivyo. Yeah, vitu kama hivyo. Hapo unaweza kuweka tarehe ya leo ambayo itakuja by default, then utasave. Nikisave tayari product yangu ipo kwenye list. Nikija kusearch Panadol naikuta pale. Hivyo ndio njia rahisi ya kuweza kuadd bidhaa zako kutumia mfumo, na kama una maelezo zaidi basi unaweza ukaniuliza, na pia kwenye huu mfumo unaweza ukajua bidhaa ngapi zipo na unaweza ukafanya nini. So karibu sana.